Licha ya kwamba serikali limelegeza baadhi ya taratibu za kuzuia msambao wa virusi vya korona, wahudumu wa bodaboda sasa wana hofu kwamba huenda hilo likachangia katika kusababisha ajali nyingi barabarani. Mwenyekiti wa wanabodaboda kaunti ya Machakos, Alan Musembi, anasema wengi walikuwa wamepunguza starehe, hivyo fursa ya kusafiri usiku itafanya wengi wakose kuwa waangalifu.
Lakini tuna hofu moja barabarani kama madereva wa bodaboda. Saa hii kuna watu ambao ni watu wa kufuata sheria tangu mwaka jana mwezi wa tatu, tangu starehe zisimamishwe, waliacha kunywa mvinyo ama kuingia kwenye starehe. Saa hii watu kama hao saa hii watarudi kwenye starehe zao. Kuna watu ambao miaka hiyo yote mtu hajaendesha gari tena akiwa mlevi. Madereva walevi watarudi, watajaa tena barabarani. Kwa hivyo nina hofu mimi kama kiongozi wa bodaboda kwamba vijana wetu wa bodaboda ambao wako barabarani watakuwa kwenye hofu kuu, kwa sababu wakati tuna walevi wengi barabarani, ajali hujaa, watu kupoteza viungo vya mwili huwa ni vingi, watu kuachwa na maisha ama kufa huwa ni kwa wingi. Kwa hivyo tu ningetoa changamoto kwa wote ambao ni watumizi wa barabara, ambao ni madereva, waendeshaji bodaboda, maruti, tuktuku, watu wa biashara, taksi, tuweni waangalifu, tujaliane, tupendane, tuwe na heshima barabarani.
Kulingana nao, visa vya uhuni pamoja na utovu wa nidhamu vitaongezeka kwa kuwa wengi watajitosa katika biashara hiyo kwa lengo la kuwaibia abiria pamoja na wahudumu pikipiki zao kuibiwa.
Kile chengine, wakati ambao curfew imeinuka, pia kuna wengine ambao ni wauni watajitoza ili kupora watu wa bodaboda, hata kupora madereva wa taksi ambao hufanya usiku. Ni vizuri kama hapa kwetu Machakos tuna sheria ambayo inasema ukibeba mtu ambao una hofu naye, endesha pikipiki hadi kwenye kituo cha polisi, yule abiria achunguzwe, kama mtaendelea safari ndio muendelee. Pia kuna wengine ambao watajitoza kwenye biashara ya bodaboda kwa jina la ni wana bodaboda, na hao watakuwa nia yao labda pia ni kuibia abiria ambao ndio tegemeo letu. Kwa hivyo hao ambao wanaingia kwa bodaboda na hiyo njia ya kuibia abiria, wajue mimi kama chairman, kamati yangu na members wangu ambao wanaendesha bodaboda Machakos, sisi tuko ridho, tuko ngangari, hao sisi ndio tutaenda nao bamba kwa bamba kumaliza wizi wa watu wa aina hiyo hapa Machakos.
Wapo madai kwamba wale wametoa pikipiki kwa huduma za mikopo wanachangia katika wizi wa pikipiki, ili likithibitishwa na wanabodaboda hao, japo wanafuatilia hili.
Sasa sana pikipiki ambazo zinaibwa kwa sasa ni pikipiki ambazo zimechukuliwa kwa mikopo. Mimi kama kiongozi nimechunguza, na wakati mmoja nilihakikisha kwamba kuna ukweli kwamba wanaopeana na kuinstill trackers bado ndo wanaiba pikipiki. Na sisi kama Machakos tulikuwa na hofu na tuka raise alarm, tukaenda hadi kwenye wenye ukopesha, na kidogo hapa kwetu mjini tangu tu raise alarm kidogo wizi umepungua. Kwa miezi kama miwili hatujakuwa na hali kama hiyo. Lakini pia hapa Machakos tuligundua kuna baadhi yetu ambao walikuwa kwa kazi ya bodaboda wakajifanya kuingia kwenye biashara zingine, ndio walikuwa wakiuza watu wa bodaboda pikipiki zao kuibiwa.
Christabel Mawia, CNTV.